Hello, sasa kwa leo hii naelezea chap kwa haraka kwa sababu kuna watu wanakuwa wanashindwa kutambua kwamba je, niingie kwenye token gani au coin gani ambayo inaweza ikawa iko salama, kwa sababu mtu anaweza kaingia kwenye coin fulani alafu ile coin kumbe haijawa safe, yani liquidity moja. Maanake hapa leo nataka nielezee masuala ya liquidity hasa hasa. Kwa vipengele vingine leo sitaelezea, ila nitaelezea kwenye upande wa liquidity tu, namna gani liquidity inavyofanya kazi na namna gani sasa utajua kwamba hii coin ni salama kwa kutumia liquidity. So unachotakiwa kufanya kwanza kabisa inabidi uje hapa, kwa sababu nakuja Google yako hapo, let's say tupo hapo. Sasa ukishafika hapa inabidi uwe na application, uingie kwenye set ya coin, unaingia hapo coin chap hapo, unaifungua kabisa. Then inabidi uwe na site nyingine ya BSC scan. BSC scan hiyo hapo, unaifungua hapo na load. Yes, sasa baada ya hapo kinachotakiwa kingine lazima uwe na contract address ya coin husika ambayo unataka uifanyie kazi. Sasa hii contract address unaipata wapi? Hii contract address unaipata aidha kwenye website yao, au kuna mtu amekutumia, au kuna kwenye white paper, au kwenye groups, sehemu yoyote ambayo unaweza ukaipata, au kwenye website vyovyote vile. Sasa ukishapata ile contract address ndio ile utakaotumia kutambua kwamba je, hii coin ni safe au ni scam kwa kutumia hiyo liquidity. Sasa mimi nawekea mfano wa hii coin, nawekea mfano wa hii coin chapu ambao ni hii hapa Base Reward. Unaingia kwenye groups hapo la Base Reward, unaandika tu contract. Ukiandika contract tu hapo afu submit, manake robot automatically inakuletea hii contract. Then unaicopy hii contract address. Oh, sorry. Unaicopy. Kisha icopy unakuja nayo hapa sasa kwenye PooCoin, then una paste hapa Control V, inakuja jina kabisa Base Reward. Sasa ukishakuja hapo, leo sitaelezea vitu vingine, nitaelezea masuala ya liquidity tu peke yake. Sasa unakuja hii sehemu ambapo wameandika sasa hapa kuna PancakeSwap V2, PancakeSwap V1. Sasa inategemea na kwamba huyo mtu ame launch wapi hiyo token. Je, kwenye PV1, hiyo PancakeSwap V2 au V1? Yeah, ukishajua hilo, let's say huyu hapa anaonekana kwamba ame launch kwenye PancakeSwap V2. Sasa unakuja hapa kwenye holders hapa. Maana hapa chini wameandika Dev Wallet Checker. Sasa hii hapa tutaachana nayo kwa leo, kwa sababu hii hapa pia unaweza kaangalia ni namna gani ile fund ambao wanamiliki wale developer wa hiyo coin wameweza kuilock na kwa muda gani sasa wanaweza kuja kuunlock. Sasa leo mimi nitaelezea kwenye masuala ya holders hapa, ambapo inabidi palileta utata sana jana kidogo kwa mtu mwingine anakuwa anauliza swali. Sasa ukija hapa kwenye holders utakuta hapa kuna value ya liquidity ambayo ipo kwenye hilo soko. Hii hapa ni mitaji ya watu ambao wamenunua hiyo coin. Sasa huu mtaji unaweza ukaongezeka au ukapungua kulingana na idadi ya watu ambao wanaingia kuinvest katika hiyo token. Kwa mfano hapa ukitulia tu kidogo hapo unaona ina change. Yaani ukitulia tu kidogo kwa sababu kwamba kuna watu wana buy na kusell. Kwa kadri watu wanavyo buy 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 buy, maana yake liquidity inakuwa inaongezeka. Watu wanavyo sell sell sell, liquidity inakuwa inafanyaje? Inapungua. Lakini hakuna effect yoyote inayotokana na wingi wa liquidity au uchache wa liquidity, kwa sababu liquidity ni mitaji ya wateja. Unaona? Sasa wewe unachotakiwa kufocus kwenye liquidity ni kuangalia, je, liquidity is unlocked, yani haijawa locked, au liquidity is locked. Na kama liquidity imekuwa locked ni kwa muda gani? Ukiona liquidity yako imeshakuwa locked, it means you are safe. So utaingia kwenye holders.
Ukishaingia kwenye holders hapa itakupeleka moja kwa moja huku. Sasa itakupeleka moja kwa moja huku kwenye details za hiyo nani hii ya hiyo token. Sasa ukiangalia sasa hizi hapa ni address ambazo zimehold hiyo token. Sasa ukiangalia zimehold liquidity ya hiyo token. Sasa angalia hapa nyuma hapa, ukikutana na hii badge, maanake hapa inaonyesha kwamba hiyo liquidity imeshakuwa locked. Na hii hapa ameandika ban address. Sasa alipoandika ban address, au inaweza ikaonyeshwa kwa hii address, yani kwamba ni 0x00000 hivyo yani, au anaweza kukuandikia 000 dead address. Sasa token ikiingia hapa ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza aka access kwenye hiyo address, maanake token zilizoingia hapo tayari zimeshakuwa banned. Ndio maana ukiangalia hapa iliposema ban address, nikipitisha hii kasa utaona hapa kuna hii address na pia ndo hii hapa ambayo ni 0000. Maanake token ambazo zimeingia hapa zimeshakuwa banned na hakuna namna ya kuweza kuzirudisha. Yaani hizo zishapotea tayari, ndio zishaondolewa kwenye ile, yani zimeshaondolewa kwenye circulation. Unaona? Sasa utajuaje? Na hii hapa ndo ile ambayo tayari holders yani ile liquidity imeshakuwa locked katika hiyo sehemu. Sasa ukiona address haina badge huku nyuma, haina hii kitu, manake hiyo liquidity, yani mfano kama hapo unaona yani pote hamna alama yoyote kama ya hivi, yani kama ya hivi, hiyo token kimbia, kwa sababu liquidity haijakuwa locked na yule developers wale devs wanakuwa na access ya kuweza kutoa fund katika hiyo liquidity. Unaona, yani wana uwezo wa kuaccess, lakini ukiona imeshakaa hii badge, manake hiyo liquidity imeshakuwa locked. Sasa utaingia hapa, unaweza ukaifungua kwenye next window, kwenye new window hapa. Ukisha sasa unataka uangalie ni wameilock kwa muda gani. Unaona? Sasa kwenye muda hapo haijalishi, lakini wewe inabidi utrade ukiwa kwenye ule muda, lakini wanaweza wakalock kwa muda fulani afu baadaye ikawa unlocked, lakini wakalock tena. Kwa wewe unakuwa unatembea na zile boundary zao kwamba labda wamelock for a year au wamelock for 3 years au wamelock for nini na nini na nini hivyo. Kwa hiyo unakuwa unaangalia. Kwa mfano leo mimi nimenunua coin, nitaangalia ile liquidity imekuwa locked kwa muda gani, labda kwa miezi 6. Maanake liquid mimi ndani ya miezi 6 inatakiwa niwe nimesha trade na kutoa fund yangu. Unaona? Kwa hiyo unakuwa una trade katika ile boundary. Sasa mfano kama hapo kishaenda kwenye new tab hapa, utakuja huku chini utaziona hizi address. Sasa ukishafika hapa chini kwenye hizi transaction hizi, fungua transaction yoyote. Let's say mimi nafungua tena hii hapa kwenye new tab. Nikishafungua hapa, utaenda kwenye logs hapa, utaenda kwenye logs hapa. Ukishakuja kwenye logs hapa, unashuka huku chini, unashuka huku chini. Sasa huyu hapa amekuandikia kabisa ni unlocked date, yani kuna lock date siku ambayo amelock, lakini pia kuna unlock date. Kwa hapa sasa mimi nataka nijue ni lini wata unlock hiyo liquidity kwenye hiyo PancakeSwap. Kwa nitakuja hapa, nitaicopy hii namba hii. Nikishaicopy hii namba, sorry, okay, sija right. Nitaicopy hii namba hii. Nikishaicopy namba hii hapa, nakuja kwenye epoch timestamp hapa, nakuja hapa na paste ile namba ambayo nilikuwa nimecopy pale, Control V na iconvert. Sasa nikija hapa naona kabisa kwamba wamesema imekuwa locked for a year. Kwa it means, je, ni tarehe ngapi ambapo watakuwa unlock? Utasoma hapa juu hapa Septemba 15, 2022. Kwa mwaka 2022 liquidity ndio inakuwa unlocked, lakini sio kwamba ndio wanaweza akatoa, no. Ikifika tarehe 22 au before wana lock tena for a time, kwa sababu hizi hapa ni mitaji ambayo pia inaweza ikasaidia wale, kwa sababu lazima waje wa unlock. Unaona, lazima waje wa unlock kwa sababu yani zile fund kwamba ndo zinazokuwa zinatumika kwa ajili ya kufanya labda ya hivyo, kwa sababu kila mtu ambaye anaanzisha project anategemea apate profit, anategemea apate faida. Kwa anakuwa na Ana access ya kuunlock na kulock, kuunlock na kuna wengine wana lock labda for 3 months, wengine for a month, wengine labda for 3 years, wengine si for nini hivyo yani. Unaona? Kwa inategemeana. Kwa wanakuwa na lock hivyo. Kwa unakuwa unaangalia katika namna hiyo. Kwa unaweza ukishatoka hapo unakuja kwenye mfano kama tumeshajua kwamba kumbe token yetu imeshakuwa locked for a year. Maana sasa hivi niko safe. Naweza nikabuy hata mpunga wa milioni hata wangapi hivyo yani vyovyote vile ninavyotaka, kwa sababu automatically hela yangu inakuwa iko salama katika hiko kipindi. Inapofika mwezi wa sita labda mwakani, naangalia naweza nikatoa au naweza nikahold, ikifika ile tarehe ngapi natoa, au wenyewe wanaweza katoa notification kwamba wamelock tena fund au wamefanyaje hivyo yani. Kwa inakuwa ni rahisi wewe kutrace ile token yako. Lakini pia let's say labda tujaribu token nyingine. Jaribu token nyingine, ngoja hizi ni cancel zisinichanganye. Labda naweza nikaingia kwenye hizi site ambazo wanatumia kwa ajili ya kufanya voting. Kuna hii inaitwa Coin Hunter, let's say, afu Coin Hunter wana token yao. Coin Hunters coin, ngoja niangalie token huku, coin huku ziko ngapi? Tuonyeshe mfano nyingine. Anasema Coin Hunters price today, au tuiangalie hii hapa, kwa sababu mimi naonyesha mfano tu kwamba bwana jinsi unavyoweza kutambua kwamba coin imekuwa safe au long. Mfano kama nakuja hapa kwenye Binance Smart Chain hapa na copy address. Nikicopy address nakuja tena kwenye KuCoin hapa na control V au na paste hivi kawaida, then na enter. Yes, hawa wame launch hivi. Sasa nitakuja kuangalia hapa kwamba hawa wana liquidity hiyo hapo. Nakuja kwenye holders hapa kama kawaida, napita holders. Nikija kwenye holders nasubiri na road up. Nikishakuja kwenye holders hapa, nakuja kwenye hapa holders, then naangalia je, wamelock kweli? Naangalia kwamba kweli wamelock. Ni 99% ya coins zimeshakuwa locked. Na hii address nimesema ban, manake ukiangalia hapa ni 00000, manake ni token hakuna, hawajachoma, hakuna token ambazo wameban. Kwa zote wamezilock hapa. Unaona? Sasa wamezilock je kwa muda gani? Manake hapa sasa hivi najua kabisa, kumbe hii coin tayari wamesha lock hii nani hii. Kwa sababu ukiangalia hii coin hii hapa hawaja lock. Hizi hapa ni address ambazo za watu wengine tu ambao wana nani hii, lakini asilimia kubwa ya fund imeshakuwa fanyaje? Imeshakuwa lock. Lakini ukiona hii hapa haipo, aisee, hiyo coin kimbia. Labda huyo mtu unamfahamu. Lakini kama hizi nani hii contract, kama unaona contract hii hapa hawaja lock, hizi alama hazipo hizi. Ipo kama hii hapa. Hiyo coin kimbia. Yaani haiko salama hata kidogo. Labda huyo mtu ambaye nani hiyo coin unamjua. Kwa nitaifungua hii hapa, nataka nijue je wamelock kwa muda gani? Wamelock kwa muda gani? Nitafungua hapo. Nikishafungua hapa nakuja kwenye transaction kama kawaida huku. Nafungua yoyote, yani ukifungua ya juu ya chini yoyote ile utapata the same result. Kwa nafungua hata hii hapa. Nikishafungua hii hapa nakuja kwenye logs. Sasa nikija kwenye logs hapa, ile pale walitupa namba, lakini hapa hawajatupa namba. Kama unavyoona mwishoni hapa ametuandikia 000000 hivyo. Sasa mimi nataka ni convert nipate ile namba kwa ajili ya kucheck. Kwa nakuja hapa kwenye hex, nachagua namba, itakuja in numbers hapa, na copy namba, na copy namba, nakuja kwenye epoch converter, nafuta ile ya kwanza na paste hii hapa, control V, sorry, control V, then na convert. Eje, mambo hayo sasa, unaona? Unaona kabisa washikaji wame lock in 2 months. Yaani wame lock kwa miezi miwili tu. Kwa tarehe 25 Disemba watu wanachomoa betri, unaona? Kwa sasa wewe sasa hivi kinunua unakuwa uko sahihi. Lakini ikifika tarehe 25 hujatoa mtaji, au watakuwa wana access ya mitaji ya wale holders, wanakuwa wana access ya kutoa Kutoa zile fund za holders. So unachotakiwa maanake trade within this boundary, yani ndani ya hii miezi 2 huo usha trade na kupata profit yako na kutoka, then subiri, je, watakuja kulock tena au inakuwaje? Kwa sababu kuna wengine ndio wana lock for a month, wengine for 2 weeks, wengine for a year, unaona. Lakini sasa wanakuwa na lock afu wana unlock, wanatoa hela kidogo kwa ajili ya kuendesha labda ile kampuni, then wana lock tena hivyo, yani inakuwa inaenda hivyo. Sasa inategemeana, kuna mwingine ana lock for 2 months, kwa hiyo inapofika pale kisha unlock halock tena, kwa it means anachota hela zote, unaona. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unazingatia vitu kama hivyo. Kwa hiyo in short mimi naweza nika nani hivi. Kwa hiyo siwezi nikaelezea kwamba eti nianze kuonyesha kwamba coin gani ambayo ni scam hapa, inakuwa sio poa kwa sababu unakuwa unamchafulia mtu kwa sababu huenda na mipango yake, lakini mimi nimeeleza, tafuta coin ichambue katika namna hiyo. Kwa tambua kwamba iko hivyo. Thanks.